Babu,
Naam mjukuu wangu,
mbona siku hizi tunakuona huna raha? Ama kuna shida? Unaumwa?
Wala siumwi wapendwa, ni hali tu za kimaisha.
Hapana, hatujazoea kukuona katika hali hii.
Kweli babu, hebu tuelezee shida ni nini hasa?
Mambo mengine ni ya kiutu uzima. Kwa hiyo nyinyi msiwe na wasiwasi, nitalimalizia mwenyewe.
Utalimaliza kivipi eti? Sisi tuko babu, tunaweza kukusaidia.
Basi sawa, si mnakumbuka wale vijana ambao walikuwa wananifuatilia na kunipa vitisho na bado wananifuatilia?
Eti nini? Wanataka nini hasa? Mbona wanakuandama?
Mali.
Mali?
Mali? Babu, wajaribu kumaanisha nini?
Na ni mali gani unazozizungumzia?
Swali zuri sana. Ni mali ambazo niliachiwa na babu yenu ambaye alitangulia mbele za haki.
Stori yako inaonekana kuwa nzito. Labda tukuahidi kitu kimoja. Tutakuwa na wewe bega kwa bega hadi tulimalize.
Asanteni wajukuu wangu.
Kiupande mwingine ni swala dogo hili babu.
Babu babu we usijali, dokumenti zitokwenda mbali. Babu babu we usijali, dokumenti zitokwenda mbali. Mashati kaka nifanyeje? Omi wana wananishinda. Mashati kaka nifanyeje? Omi wana wananishinda. Vituko kweli wana vituko hawa. Oh, wana vituko, vituko, vituko.
Samahani dada.
Bila samahani. Saidia na nini?
Habari yako?
Salama.
Pole kwa kukatizia safari yako.
Wala usijali, sina haraka hata.
Mi mgeni hapa kijijini, naitwa Malkia.
Naitwa Binti, ni mzao hapa kijijini.
Vizuri sana. Sasa dadangu, nilikuwa kuna jambo nataka unisaidie kama ukijali.
Jambo gani hilo? Pengine naweza kukusaidia dadangu.
Namtafuta mume wangu pamoja na wanangu.
Mmeo anaitwa nani?
Omar. Anaishi hapa kijijini pamoja na wanangu.
Omar? Kama namfahamu hivi.
Unaweza kunisaidia dadangu? Nataka kuwaona wanangu.
Wale mapacha ni wanao?
Ndiyo, ni wanangu, aliwatorosha kutoka kwangu.
Basi sawa, nitajaribu niwezavyo ili uwaone.
Nitashukuru sana, na ukifanya hivyo nitakulipa.
Wala usijali, sifanyi kwa pesa, ni utu tu.
Sawa, asante.
Usijali, wacha nikuache. Na tutakutana wapi?
Jioni tuonane hapa ili tuongee vizuri.
Sawa.
Sasa mwenyekiti, unataka kukimbia kijiji chako?
Kwa ajili ya usalama wangu, basi sina budi kufanya hivyo.
Da, I say, hiki ni kizaazaa sasa. Kijiji kitabaki bila mwenyekiti.
Bwana Mashati, hili jukumu na kuachia wewe kwa sasa.
Bwana mwenyekiti, mbona kama utani?
Kaka, mzee hapa anasema kweli. Wewe ndo unafaa kuendesha hiki kijiji kuanzia sasa.
Miaka sasa nilikuwa natamani kuwa mtu maarufu hapa kijijini. Hii kama ndoto sasa. Yaani unapandishwa cheo pasipo kutarajia. Da, noma. Bahati ya mtende hii.
Mashati. Oi kaka Mashati.
Poleni sana jamani. Wajua kwangu imekuwa kama ghafla. Lakini labda nikuhakikishie kitu mwenyekiti, kwamba nitafanya kazi kama inavyotakikana, wala sitakuangusha mwenyekiti.
Basi sawa, kila la heri.
Asante.
Kaka, hongera sana.
Asante kaka. Na vipi? Hao wanaondoka nao ama wanabaki?
Mbona niwache wanangu nyuma?
Afadhali itakuwa vyema kama utaondoka nao. Ni matumaini yangu kwamba mtakuja kutembelea mara kwa mara.
Mashati kaka nifanyeje? Omi wana wananishinda. Vituko kweli, wana vituko hawa. Oh, wana vituko. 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 Ona vituko vya mapacha, wanajenga na kubomoa, kwenye ndoa wanatia doa, wanaharakati za kuoa, kwenye ndoa wanatia doa, wanaharakati za kuoa.